Homework ya kitu kama hiyo.
Wakulima kwenye kaunti ya Migori wameeleza kughadhabishwa na jinsi mbolea ya ruzuku inavyosambazwa kutoka kwenye ghala kuu la bodi ya mazao na nafaka NCPB mjini Migori. Mamia ya wakulima wadogo wadogo wanasema kwamba anatengwa huku matapeli wakiingilia kati ugavi wa mbolea hiyo. Kulingana na baadhi ya wakulima walioathiriwa, wengi wamekuwa wakisafiri kutoka maeneo ya mbali ila wanalazimika kuondoka bila mbolea hiyo licha ya kusubiri hadi usiku. Wanadai kwamba mbolea hiyo imekuwa ikiuzwa kati ya shilingi 3,000 na 5,000 huku pia ikidaiwa kuuzwa nchini Tanzania.
Tunakuja Migori hapa kufuata mbolea hapa Cereal, lakini tunakuwa na utata mwingi sana. Kama mimi leo nimekuja hapa saa 2 asubuhi, nikasubiri mbolea, nikaambiwa CN ndio iko ready, nikapewa mbolea. Message yangu inaonyesha saa 4 kamili nilipewa mbolea hapa. Nimesubiri planting hadi saa hizi ni saa 10 inaelekea saa 11.
Kufika hapa nimetumia transport nyingi. Kufika hapa mbolea hakuna, na gari lilishukisha mbolea saa 4. Wenye magari ndio wanapewa na sisi wenye mbolea chache hatupewi.
Mtu anakuja anapewa hata mbolea 1000. Wewe mkulima wa mbolea tatu nne unakosa.
Wakulima wanakuja hapa, wengine mabroka ndio wanachukua mbolea nyingi, alafu sisi wakulima hatupati mbolea wa muda ambayo inatakikana.